Namtuma huyu, namtuma aenda akafungua kanisa. Kuna huyu ni pasta, huyu wa Malindi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Si nilikuja nikamwagia mafuta vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akienda anaenda na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Akienda anaenda na nini? Na baraka. Hata kama siko huko, tayari Daudi amemwagia nini? Amen. Tayari Samuel amemwagiwa na nani? Mafuta na yani Daudi amemwagiwa mafuta na Samuel. Hata alipomwacha Samuel, lakini anajua yeye amemwagia mafuta, amemaliza kazi ya Bwana Yesu asifiwe. Hana kosa na mtu, amepokea roho vizuri na anaenda kwa amani. Kwa nini mzazi, kwa nini mtoto ukitoka na laana kwa babako unalaaniwa? Why? Kwa sababu haukuenenda sawasawa na vile ulikuwa unataka kuagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda kwa sababu ya tamaa zako. Kuna watu wanachinja baba zao kwa sababu ya mali, lakini ile mali haitamsaidia na kufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapigana na shamba na babake, anamwambia huvuki hapa. Sasa baba ameishiwa na nguvu, anasema sawa, anakubali. Baba anapata msamaria mwema, baba anakula, mtoto anamnyima. Yesu asifiwe. Lakini mtoto anakuja kuteseka mpaka anaambiwa na watu, rudi kwa babako wewe, hii unayoishi nayo ni laana. Minazi yote umeiuza, shamba umeliuza, umebaki hivi sasa, angalia. Eh? Amen. Tunaelewana? Malizia hapo.
Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Unaona? Ukifanya kitu kibaya utafanyiwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo,
Unaona wachungaji ambao wanamea pembe. Endelea.
akanena kama joka,
Akanena kama joka. Endelea.
naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Endelea. Endelea. Endelea.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Umesikia? Ni nani alikwambia shetani hana miujiza? Nani alikwambia shetani hana miujiza? Juzi niliwauliza kama shetani alizua vita mbinguni, wewe mbona unaona vita duniani unasema mbona anapigwa vita sana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakuwa. Wakumbusheni hicho kifungu cha Ufunuo hiyo 12:7. Ndio ujue kulikuwa na vita. Ile jeraha ya huyo shetani alipata wapi? Huko mbinguni. Alidharauliwa. Tafadhali nyamazisha mtoto. Ama utoke naye pale nje tu. Amen? Inasema nini? Soma kama umepata.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na unaona sasa shetani ana wafuasi wake na Mungu naye ako na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Endelea.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Unaona wale waliosimama na Mungu pale walipata nguvu za Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuweza kukanyaga mahali ambapo Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nawaambia watu kila siku hapa, ukija kwa, hata tukifanya huduma tufanye huduma kwa nia safi. Ukiwa na huduma nyingine tofauti na hii huduma ya Mungu utanitoroka, manake hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Utaniacha, manake hatutaelewana. Usikize maneno ya Bwana, ni huduma ya kusikiza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We. Kama ingekuwa ni huduma ya kusikiza bibi, basi Ayubu angemtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, hamna shida. Hata msiponipigia sawa. Lakini kwa mwanamke mbaya kwa Mungu na ukipata Hata mtu ambaye amesimama na Mungu hutamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na usinipigie tu. Usinipigie. Sina haja. Mradi nikuhubirie tu, kutoka hapo uone ukweli wako. Nini ameongea vile? Sijaongea hivyo, ni Mungu amekuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Maliza maliza hapo.
Amen.
Eh?
Yule joka akatupwa, Yule mkubwa, nyoka wa zamani,
Yule joka akatupwa. Yule mkubwa. Kwa sababu alikuwa ni mwasi. Kwa sababu alikuwa ni nini? Ni mwasi. Ameasi. Bwana Yesu asifiwe. Yule joka akatupwa, maana alikuwa ameasi Mungu. Endelea malizia hapo.
Nyoka wa zamani
Nyoka wa zamani yule ambaye alikuwa anadharauliwa. Alafu
aitwaye Ibilisi na Shetani,
aitwaye Ibilisi na Shetani. Nakwambia watumishi wa Mungu hawapendi kuhubiri kitabu cha Ufunuo, maana yake kinawachoma wenyewe. Maana wanamhudumia yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenenda na yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kuhubiri ukweli, wanataka kuficha ukweli kwa sababu ya matamanio yao. Sasa hao watu ambao umepewa na Mungu, ukiwahubiria uongo utawapeleka wapi? Niliwaambia watoto wangu, mimi sihubiri ya kwamba ati nikuweke hapa, ninakuhubiria ili umupate Mungu. Kama utatoroka uende wapi sawa, lakini nilichopewa na Mungu ndicho ninakitoa kwako. Unajua kuna watu wanaogopa washirika, hata akihubiri ukweli washirika wanaenda, simu niache. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida, hata huko unanijua, lakini Mungu alifanya mpango wake mpaka kunijua. Kwa hivyo shukuru Mungu aliyefanya muujiza mpaka tukajuana. Haleluya. Amen. Maliza hapo.
Audanganyaye ulimwengu wote,
Audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake katupwa pamoja naye.
akatupa mpaka nchi, pamoja na watu wake wote, wambea wao wote, wanaopenda anasa wote wakatupa pamoja na yeye. Sasa ndio maana kuuliza kama kulikuwa na vita mbinguni, hata wewe mwenyewe unasema nataka niende mbinguni na kulikuwa na vita, alafu wewe kanisani kutakosaje vita? Kutakosaje vita? Kwa maisha yako kutakosaje vita? Kwa kazi yako kutakosaje vita? Kwa ndoa yako kutakosaje vita? Bwana Yesu asifiwe. Ni vile vile Mungu alivyoshinda, umutegemee Mungu nawe utashinda. Haleluya. Ukimtegemea Mungu aliyeshinda shetani, hivyo hivyo huyo Mungu aliyeshinda shetani na unamuomba ukija Yerusalemu, utashinda hata kama ni nani. Utawashinda hata wakuinukie. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope vita, usiogope, usiogope. Kuna kitabu kimoja Mungu alinipatia jana. Kwa nini Yusufu alichukiwa na ndugu zake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwenzako ako na ndoto nzuri, na wewe ukisikia ndoto zake unampiga vita, unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni vita, hizo ni vita. Alafu mimi nawaambia usiwahi kumwamini mwanadamu, mwamini Mungu. Hata yeye akikwambia kitu mwambie Mungu ndo anajua. Akikwambia sijui, mwambie Mungu ndo anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nawaambia hivyo? Ukisoma Mwanzo 6:5 inasema nini? Mtu ambaye kuna haraka haraka, Mwanzo 6:5 inasema nini? Mungu mwenyewe alitengeneza mwanadamu na ikafika wakati akajuta. Bwana Yesu asifiwe. Akajuta. Niliwahubiria juzi, si ndio? Lakini Mungu ananikumbusha tena. Kwa nini Mungu alijuta? Kwa sababu mawazo ya mwanadamu anawaza mabaya. Ndio maana nimesema ninaweza kuwa na huyu, lakini sijui anachoniwazia, sijui, na ninakula na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nikimwabudu Mungu aliye haki na kweli, hata kama tumekuwa sote miaka mingapi, iko siku tutatengana. Amen. Iwe inaenda hivyo. Kwa nini Yesu anasema yule wa kwanza anakuwa wa mwisho na yule wa mwisho anakuwa kwa nini? Sasa unajua unakuja ukiwa na kiburi tu, ujisikie. Amen. Haleluya. Sikia hiyo, sikia hiyo. Hiyo Mwanzo. Mwanzo hapo 5. Mwanzo 6:5.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Haya. Wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama.
Hata wewe ukikosana na mtu utasema hata mimi ni mwanadamu bana, mbona unanifanyia hivi? Ah, unaambiwa maovu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, amen. Hata mimi ni mwanadamu, niko na moyo. Jamani, niko na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza, sikiza sasa. Huyo ni Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo kabisa. Sikiza.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu yamekuwa makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote.
Yaani hakuna siku anawaza mazuri. Hakuna mtu, yani usione kuna watu wanakuwazia mazuri wewe. Usione hata mtu, hata kama ni ndugu yako, usifikiri hata anakuwazia mazuri. Saa zote yeye anajipenda, yeye ainuke, wewe ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyo. Na ndio maana nakwambia, kwa nini viongozi wa makanisa wanakosa kupendana? Kwa nini wachawi wenyewe na wachawi na wachawi hawapendani? Bwana Yesu asifiwe. Uchawi kwa mapasta hawapendani. Mapasta, mama wangu. Kwanza wewe uhubiri ya kwamba ni vibaya kuvunja maagano na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nini pesa, kila kitu mara amekuja kukuelezea niko na shida fulani pesa. Wewe tambua huyu naye ni injili gani? Anaharibu biashara. Unaona? Angalia makanisani sasa hivi, mapasta wengi naambiwa, bishop anaambia bibi yake kuna mafuta pale, ukitaka chupa ndogo, kwa sababu tulionelea watu wengi sana na hawana uwezo, lakini Mungu ameniongoza niyauze kwa mia mia. Ukiwa na yale mafuta, ukiwa na mapepo kwa nyumba yako nini, yanaenda kuondoka. Kuna maji pale, kuna maji ya shilingi 70 na kuna maji ya, imagine, hana aibu, kuna maji ya 100 nimeyaombea. Ukichukua hayo si maji, ni damu ya Yesu, lakini inauzwa na 100.